Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea siku hii ya leo kwa mchezo wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2026 27, huku klabu ya Simba bado kumeendelea kuwa na mvutano baina ya mashabiki. Tumetoka kwa viongozi, sasa tumehamia kwa mashabiki wa klabu ya Simba, wengi wakimvutia shati Mo Dewji, mwekezaji wa Simba, lakini wengine wakimvutia shati Jayrutty ambaye ni mzabuni wa jezi pamoja na vifaa vya klabu ya Simba. Mvutano huu una maana gani ndani ya klabu ya Simba ambayo inapigania ubingwa wao, kupata ubingwa wao ambao wameupoteza mara tano mfululizo mbele ya mtani wake klabu ya Yanga? Kipi kitatokea na nini mustakabali mzima wa Simba na hii migogoro ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Simba? Tutakujuza hapa. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya Sports Recap. Mimi ni Neema Kayugwa na nitakuwa na Mfuru ambaye yeye pia ni shabiki wa klabu ya Simba. Mengi ambayo yanatokea ndani ya klabu ya Simba huwa tunapenda kuzungumza naye kujua hatima ya klabu ya Simba pamoja na haya mambo ambayo yanaendelea. Kuwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi.
Karibu Fountain Gate Academy. Fountain Gate ni shule zinazomlea na kumkuza mtoto kwa kuzingatia nyanja kuu tatu: knowledge, wisdom na talent. Tunaamini kila mtoto na kipaji na uwezo wa kipekee. Ndiyo maana tunaanza kutambua, kukuza na kuendeleza vipaji kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari hadi high school. Fountain Gate tunapatikana Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Mwanza na Babati Manyara, tukitoa mazingira bora ya mtoto kujifunzia, kumjenga kimaadili, kuvumbua kipaji chake na kumwandaa kwa maisha yake ya baadaye. Tunakuza vipaji kuanzia miaka 4 hadi miaka 17 katika mpira wa miguu, music, performing art, uandishi wa habari na kadhalika, tukitumia viwanja bora na vya kisasa vinavyokidhi viwango vya kimataifa ikiwemo Fountain Gate Arena Tabata. Wanafunzi wanaofanya vizuri hupewa njia rahisi ya kukua kutoka academy hadi Fountain Gate Princess na Fountain Gate FC. Mlete mwanao mahali ambapo taaluma hujengwa, nidhamu, hofu ya Mungu hurithishwa na vipaji huvumbuliwa na kukuzwa. Fountain Gate Academy, chemchem ya taaluma, hekima na vipaji.
Wakati tukiendelea kuitazama Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa wewe mzazi ambaye unapenda mpira lakini mambo ya elimu bado yanaendelea kwa watoto wetu, Fountain Gate Academy, moja ya shule ambazo zinafanya vizuri katika kufundisha watoto, katika kutuza watoto vipaji, lakini na kuendeleza elimu kwa ujumla. Inapatikana Dodoma, zinapatikana Mwanza pamoja na mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro na sehemu zingine. Wasiliana nao katika namba ambazo zimepita hapo kwenye tangazo ili uweze kumpeleka mtoto wako basi apate elimu iliyo bora. Tunarejea kwenye masuala mazima ya kimichezo, Bwana Mfuru na Simba yako, hongera kwanza kwa kushinda mchezo wa kwanza. Ni nyakati nzuri ama maandalizi mazuri. Magoli mawili mbele ya Kagera Sugar ni moja ya kitu kizuri. Hongera kwa hilo, kwa ushindi. Lakini mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, binafsi mimi kama mdau wa soka, mfuatiliaji wa mpira, kuna namna naona kama Simba wanataka waribie ama wampe Yanga ubingwa kwa mara ya sita. Ugomvi kati ya mashabiki, tumetoka kwa viongozi kwa maana Mangungu pamoja na Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kuwepo kwa mvutano, naona wenyewe wakapatana. Mambo yamerudi kwa nyie mashabiki. Kuna nini ndani ya mashabiki? Tuanzie hapo. Mashabiki nafasi yao kuisapoti timu, lakini kuna mgawanyiko. Wapo wanaomvutia shati Mo Dewji kwa maana wanampa nafasi Mo Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu yenu ya Simba, lakini wapo ambao wanasema Jayrutty apewe timu kwa sababu Mo imemshinda.
Kwanza Mo hajamshinda timu, cha kwanza. Cha pili, kwenye ukweli tuambizane ukweli. Mashabiki hatuna mamlaka ya kuzungumza nani ni sahihi nani si sahihi. Umeelewa? Na ndio maana kuna wanachama. Mwanachama ana uwezo wa kutolea maoni kitu fulani ambacho hakiko sawa. Lakini shabiki hauna mamlaka, unatakiwa ulalamike, lakini sio kulalamika kufanya presi, kuanza kuwatukana watu, kuanza kuwapigisha shoti, aliyakuwa kwanza wewe sio Mtanzania. Huna mamlaka ya kuongea chochote katika hii nchi. Umeelewa? Hilo la kwanza. La pili, kimsingi wa mashabiki waliofanya presi jana wamekosea. Wamekosea kwa nafasi kubwa, kwa sababu ukija ukiangalia sisi timu yetu tunataka iende ishindane, ipate makombe, tulete heshima ya nchi. Lakini kama tunaanza mapema hivi kabla hata ligi haijaanza, unaanza kuwapigisha shoti viongozi.
Yeah.
Nani mtu kama Jayrutty baba watu amefanya kwa kujitolea.
Amefanya kwa mapenzi ya mkataba yanavyotaka. Ina maana kabla ya haya yote kuyafanya, yeye alitoa kwenye mikataba yao alikubaliana kwamba mimi nitaleta basi, amefanikiwa kuleta, na kila msimu nitaleta mchezaji.
Mm. Yeah.
Na hiyo nakuja swala issue ya kuchangia X Factor.
Mm.
Yeye amesema hajachangisha. By the way, yeye amesema wana Simba wanamtaka X Factor, hajamtaja nani, umeelewa? Ina maana kama mnamtaka X Factor, yeye anachokifanya nunueni jezi, kwa sababu yeye pesa yake ili awekeze, sio atoe pesa nyumbani, anatakiwa atoe pale pale kwenye jezi ndio, yes, ndio alete nini, alete timu, alete mchezaji kwa sababu mlipambana, labda mfano tunaweza kuzungumzia mlinunua jezi akaleta basi, mlinunua jezi akaleta mchezaji, umeelewa?
Yes. Kwenye mzunguko ya mchezaji akasajili.
Kwa hiyo ina maana nyinyi mnamtaka X Factor. X Factor ni ana bei yake, hawezi kutoa hela mfukoni, lazima achangishe. Sasa kwenye kuchangisha, kwanza tumechelewa kwenye kuchangisha, pili muda ulikuwa mchache, alafu yeye sio makosa yake, nyinyi ndio hamjachangia, nyinyi ndio hamjatoa hiyo hela ya kununua jezi.
Mm.
Sio, leo nimeisikiza vizuri ile press, yule muhindi anasema, mimi namtaja siwezi kumuogopa. Umeelewa? Yule muhindi anasema kwamba eti watu wanadai hela zao, watu wakina nani? Yeye alishaona watu wanaodai au kuna mtu alilalamika kwenye mtandao au alimfuata nani anadai? Yeye mwenyewe amevaa jezi ya msimu uliopita. Leo hii unakuja unazungumza ujinga, unazungumza upumbavu.
Mm.
Kiuhalisia sioni kama ni sawa, kwa sababu lengo tunataka tuijenge Simba ili ivune makombe, ili tuelekee katika michezo tofauti tofauti ambayo naniyo.
Yes.
Lakini tukishaanza hii migogoro mapema kuwapiganisha, kwa sababu wakigombana wenyewe wagombane mashabiki, ila wasiwapigishe shoti hao viongozi wetu, umeelewa?
Mm.
Wawaache wapigane, watukanane kama nani na nani wenyewe, sisi waache watu endelee na Simba. Lakini unapoita press, yani wewe nani, una mamlaka gani ya kuita press?
Yeah.
Unataka kuongea nini kwenye press? Na kwa nini uongee kwenye press? Sijui umeelewa, unazungumzia nini? Basi sawa, kwa sababu leo hii unazungumzia, unamsema Jayrutty, umeweka chupa za nani
Mm. Za Mo.
za Mo hapa mbele.
Yeah, na niliona ile place waliofanya jana ya.
Sijui ehe. Kwa tafsiri yake Kayugwa, unapoweka vile, yani kwamba wewe direct tunaleta picha kama unampigisha shoti Mo, pengine Mo hana changamoto yoyote na Jayrutty, lakini ile pale unamtengenezea kuwa kuna shida ndani yetu.
Mm. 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 Yeah.
Sijui umeelewa Kayugwa. Kwa hiyo mimi kimsingi ninachokiona, nimemsikiza pia K Mziwanda, nimemsikiza Raksi kwa muda tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Hawa ndo mashabiki wa Simba lialia.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona kama wao, kwa sababu inaweza tukapelekea, ukimsikiza Dr. Mo ukija ukamsikiliza na Muhindi, unaona kama kuna mvutano kati ya hawa matajiri, kwamba kila mtu ana kila mwamba ngoma huvutia kwake, umeelewa?
Mm. Mm. Kuvutia kwake ya.
Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba Mo anavutia kwake, nani Jayrutty anavutia kwake. Tuziache haya matabaka, tusiagawe haya matabaka.
Mm.
Sisi tubaki kwenye misingi mizuri na misingi bora, tuitengeneze timu yetu.
Mm.
Leo hii kuna mbele yetu kuna mechi ya Pamba na Singida, ni mechi ngumu.
Yeah.
Leo hii tukiacha mnatutoa kwenye focus sisi kama mashabiki na wachezaji pia, sijui umeelewa, na viongozi pia, hata kocha pia mnamtoa, mnampa pressure.
Yes. Yani pressure inaenda kwake kwa maana anaangalia uongozi bado haujakaa sawa.
Haujakaa sawa.
Mimi kama kocha nitawezaje kukaa sawa na hawa ina maana wachezaji. Umeongelea kuhusiana na mainfluencer wa klabu ya Simba, umewataja hapo wana K Mziwanda, Dr. Mohamed, Agnes Simba yule. Wengi hoja yao kubwa kwenye kile kikao ama press waliofanya jana kwa wale mashabiki wa klabu ya Simba, wamesema Jayrutty kanunua wale mainfluencer, means kwamba anawalipa ili kuweka mgawanyo ndani ya timu. Kwa maana kuwe na mashabiki wa Jayrutty na kuwe na mashabiki wa Mo. Alafu pia kwa nini awape mainfluencer kuuza zile jezi mikoani?
Ngoja nikukatishe kitu kimoja.
Mm.
Jayrutty ni mfanyabiashara, kumbuka.
Yes. Mm.
Na siwezi nikamtafuta mtu kama Abigaili nikampa mzigo aende akauze nani, kwa sababu sio maarufu.
Yes. Akauze. Mm.
Sio, umeelewa? Lazima nimtafute mtu maarufu. Sawa? Kama hao mashabiki wa Simba. Siwezi nikaja nikamtafuta mtu kama labda Godianga au
Mfano. Fumao.
Fumau Mashairi nikampa tenda akauze akatangaze jezi.
Jezi za Simba.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm.
Wale ni maarufu, ni wapo sehemu ambayo wana jina, watu wanawatambua, wana mashabiki zao pia.
Mm.
Kama mtu kama GB64 ana shabiki zake. Kwa hiyo lengo kuitangaza jezi hili, kesho na kesho kutwa mzabuni afaidike, kwa sababu hakuna biashara iliyokuwa na hasara.
Mm.
Kuna kiasi anatakiwa aingize nani Simba.
Yes.
Sasa yeye kuwachukua wale na kuwapa riski sio dhambi.
Mm.
Watu sasa wasiokuwa na uelewa kichwani, hapo sasa inahitajika elimu Kayugu.
Wasiokuwa na uelewa kichwani ndo wanatengeneza hizo kwamba unajua riski ziko hivi, kuna mwingine hapendi wewe upate riski. Hilo liko wazi. Kwa hiyo pengine hawa hawajaitwa ndio wanawapigisha shoti hawa.
Shoti wengine.
Samahani, unaona unamwona Kemzwanda. Kemzwanda ni mtu ambaye ana akili sana yule dada. Umeelewa, mabibi na mabwana, ana akili sana kwa sababu yeye hakuitwa.
Yeah.
Hajawahi hata siku moja kwanza kusema sijui. Leo nimemsikiliza anasema kwamba aliposti jana clip yake, anasema kwamba mnatupigisha shoti. Mimi sipo upande, aliulizwa kwenye comments by the way. Alisema mimi sipo upande wa Simba, sipo upande wa Mo wala wa Jayrutty.
Wa Jayrutty wala
Mimi nipo na Simba. Kwa sababu Mo ataondoka, Jayrutty ataondoka, ila Simba itabaki milele.
na Jayrutty ataondoka.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana yeye haangali, yeye anatetea kwamba jamani tuna mechi ngumu. Hii mechi ngumu nataka tuwekeze nguvu na akili kuzipambania hizi mechi ngumu. Leo hii unapozungumzia hao wote 90% Kayugo wanaomsema Jayrutty na Mo, wanaompiga shoti Jayrutty ni kwamba hawajaitwa, wanalalamika, wanashindwa kusimama tu. Ndio maana nani wanawaita njaa na influencer njaa. Na tunaamini kwa sababu wewe kama mtoto wa kiume huwezi kuchukia chuki kwamba eti fulani analipwa. Huwezi kuweka hizo chuki. Mbona si wengine hatuweki chuki? Nani? Kwa sababu wale tayari wako mbele. Watu wanaonekana. Leo hii mimi nikisimama nikiuza jezi hakuna mtu atakayekuja kununua jezi kwangu, lakini akisimama kama Dr.
Yeah.
Mo watu wanaanza kuja kununua jezi. Akisimama mtu kama DB64 watu wanaenda, kwa sababu tayari na wao wana mashabiki zao. Ndio maana Jayrutty akawachukua wale, akawaweka kama bana twendeni mjini. Sio kama anawalipa, anawalipa wakasambaze wale kama ma brand ambassador wa Jayrutty.
Wa Jayrutty.
Umeelewa? Sio mbaya na sio dhambi, hata nje tunaona. Tumeelewa? Kwa sasa wewe eti leo hii labda tuseme kwamba nani Messi labda ameingia mkataba labda mfano tuchukulie tu mfano na Pepsi, si ndio? Leo hii eti useme Pepsi na mgombanisha Diamond na Messi ni kitu ambacho hakiwezekani, ni mbingu na ardhi kabisa.
Messi.
Lakini leo hii unaona, mimi naamini ni uelewa na akili ndogo na chuki za riski. Ushawahi kumsikia Jayrutty nani Kisugu anamsema Jayrutty vibaya?
Hapana, hapana, sijawahi.
Na hajaitwa kwenye swala la yeye.
Ya, hajaitwa.
Hao ndo watu ambao wana akili kwamba sisi tunataka Simba iende, jezi zetu ziende ziuzike, watu wapate nani basi. Lakini tukianza kukaa waache bwana hizo utoto, wakae watafute hela, wafanye kazi, waache kwenda kwenye place. Ule unaitwa unaweka nani za Mo hapa, alafu unampigisha shoti Jayrutty eti kuna eti umewachangisha watu. Mimi ni uma sana. Umewachangisha watu sijui nini, watu wanataka 5,000. We nani? Wewe nani unazungumzia hiyo issue? Wewe mimi nimechangia. Mimi nishakufuata kwamba nataka 5,000 zangu. Sijawahi. Wewe umeona mimi nimenunua jezi hapo kwa sababu sijaenda kuifuata tu, lakini kiuhalisia mimi kwenye ile challenge X Factor mimi nimefanya, nimenunua jezi.
Yeah.
Lakini hata siku moja sijawahi kupiga simu kwa sababu sisi wenyewe tumechelewa. Jayrutty hana makosa.
Yeah.
Sisi tumechelewa kununua jezi.
Kwa siku zile ambazo zilikuwepo siku 4 zile, kweli ndani ya siku 2 mngekuwa tayari mmeshaipata hiyo pesa.
Tungekuwa tuna nia za ya X Factor kweli tungenunua mpaka siku ya tatu imekomaa kwenye milioni 63. Ina maana sasa makosa sio ya Jayrutty, makosa ni ya sisi mashabiki, hatukutaka kusupport ile challenge. Leo hii ndio maana leo nakaa unasema eti watu wanataka, watu wakina nani? Kwa nini? Yani kwa nini? Namkumbuka yule jamaa anasema we na nani? Unampata yule jamaa?
Yaani nilimuona.
We na nani? Kwa hiyo sasa wewe muhindi wa Simba, unajiita muhindi wa Simba, unasema watu wanadai hela zetu. We na nani? We mwenyewe umevaa mjezi wa zamani. Sijui umeelewa? Ifike mahara, wewe kama mtu mzima kaa na familia yako. Kwanza mtu mwenyewe anaendesha paso. Umeelewa? Akae na familia yake, atulie, afuatilie mpira. Yaani yeye hivi vitu aachie sisi kama sisi vijana. Asianze kuongelea sijui nini, kashavuka yule mzee bana. Atakuja kufa mbele za watu bure yani.
Sawa, tukiangalia ugomvi huu wa mashabiki pamoja na kuwagawanya matajiri ama wawekezaji ama wanaoisapoti klabu ya Simba, mimi natumaini hata wenyewe wanaiona. Hasa kwao sasa inaleta hali gani? Kwa sababu Mo anapenda Simba iende mbele na ndoto yake kubwa ni kuchukua klabu bingwa Afrika. Lakini na Jayrutty sio kwamba kawekeza ndani ya Simba apate hasara. Hii sasa katika manunuzi ya jezi pamoja na vifaa vyote vya klabu ya Simba, sio kuna namna kama wanaididimiza soko la biashara ya Jayrutty.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kayugo. Kwanza, labda niwaambie tu kitu kimoja. Kati ya Simba na Jayrutty hakuna mkataba utakayevunjika. Hakuna mtu anayeweza kuvunja mkataba. Hatujawahi kuona mimi, si mimi wala hao mashabiki hawajawahi kuona huo mkataba wa Jayrutty.
Na Simba hata siku moja. Kwa hiyo wanawapigisha shoti, wanaongea nje, lakini Jayrutty hataondoka. Mimi ni msitu Jayrutty avumilie na msimo wavumilie hizi shoti zinazopigwa kama wao wenyewe hawafanyi hivyo. Kwa sababu unaweza kusema hivyo kumbe watu wanawapa watu hela kwa ajili ya kwenda kuongea ujinga. Unajua ile. Lakini kama mimi imani yangu Mo kashavuka. Mo ukimzungumzia tajiri unamzungumzia tajiri wangapi?
Kwenye hizo kiki hizo kwa Afrika ya
Yani kashavuka sasa hivi. Yani Mo ndio maana ukiona Mo ajibu wamemsema pesa ipo benki. Ulishakusikia Mo ka comment sehemu, ka post sehemu?
hapana.
Ushamsikia Jayrutty anazungumzia kwamba sijui nini? Yeye imefika dirisha limefungwa katoa X Factor, na sio yeye. Yeye katoa maelekezo, wafanyakazi wake wametoa. Kwa mimi ushauri wangu kwamba hawa wanajipigisha kelele tu. Jayrutty hawezi kutoka Simba leo wala kesho mpaka mkataba wake. Ndio kwanza na miaka hiyo miwili ndani ya Simba.
Miwili.
Ana miaka hiyo kasaini minne.
Minne.
Bado hiyo wasubirie sasa mkataba ujao, wakishindwa sasa ndo wasisaini naye.
Miwili.
Na Simba sio ya Mo, kumbuka. Kuna watu hawampendi Jayrutty, kuna watu wanampenda Jayrutty. Simba sio ya Mo, Simba ni klabu kubwa. Mimi napenda sana uongozi wa Yanga. Yaani napenda huyu Jayrutty angekuwa Yanga. Mimi nawaambia huyu Jayrutty angekuwa Yanga wangefanya makubwa sana. Huyu Fei angeenda Simba, angeenda Yanga.
Ya, na nikukumbushe tu kidogo, unakumbuka ile adhabu ambayo klabu ya Yanga walipewa kuhusiana na kutumia ile jumba la maajabu? Walipewa na milioni 10 na TFF, lakini Yanga ndani ya, yani tuseme ndani ya siku moja zaidi ya milioni 10 zilichangishwa. Misi ile milioni 10 imeenda kwenye mfuko wa hiyo adhabu, lakini zile zilizobaki zikaendesha biashara nyingine.
Ulimsikia nani kuna shabiki wote wa Simba wa Yanga analalamika?
Hapana.
Akili.
Akili.
Akili. Yaani nikwambie tu Kayugwa. Kuna Kevo nani Baraka wa Yanga alizishai kuzungumza, alisema kwamba mashabiki wa Yanga tuna akili, tumesoma. Sisemi kwamba mashabiki wa Simba hawana akili, hapana. Mashabiki wa Simba ni kiuhalisia, mtu mwenye akili na uweredi na mwenye kuelewa anaelewa. Leo hii Yanga wamechangisha makapo mangapi?
Mengi sana.
Na GSM si yupo, na Gharib si yupo. Kuna sehemu inahitaji fedha. Mashabiki nao wachangie kwamba wanaipenda timu yao. Hata sasa mimi nakwambia, nani mtu kama Yanga angesema kwamba tunamtaka X Factor, tunayemtaka mchangie laki moja laki moja, wallahi nakuapia Kayugwa, nani kabla ya dirisha halijafungwa saa 6 usiku angemtambulisha mchezaji.
Tuchangie.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo haya wametoa kiingilio kwenda kumuona Aziz Ki tu bwana, naenda kumtambulisha X Factor 2000 sio nyingi, lakini wamechangia. Wengine wangekuwa mashabiki wa Simba ndo kama vile wanakaa wanaita press, wanaongea ujinga kwamba wewe unachangisha, wewe nani wewe nani umjui ni nani mpaka anachangisha. Yaani unajua sisi ni ujinga, tukishatoka huko na mie mko yetu tunaweka, tunanunua mo zile 600 600 tunaziweka hapa, tunaita press waandishi. Na nyinyi waandishi sio kila sehemu ya content hii. Kuna sehemu nyingine hebu hii tuachane nayo. Umeelewa? Mimi ni wasii tu ndugu zangu, nani muhindi wa Simba, kama hauna shamba sema tukutafutie ukalime. Huo umri wako huo sio kukaa kwenye press kuanza kuongea.
Kuongea.
Kaa na watoto wako, jitahidi basi upate hata Alphard. Hiyo paso chana nayo. Mwijaku.
Tumalize kwenye ufundi sasa. Mna mechi kesho na Pamba Jiji ugenini, mnaenda na Singida ugenini, mnakuja na Coastal Union nyumbani, mnaenda ugenini na Azam FC. Itakuwa ni mwezi wa 9, mechi 4 ngumu. Pamba Jiji sio kwamba tuseme middle team, lakini ni moja ya timu ambayo iliwasumbua msimu uliopita licha ya kupata matokeo, lakini bado zile purukushani zilikuwepo. Lakini mnaenda tena na Singida, timu ambayo ni kubwa, imemaliza top 4. Mnakuja na Coastal Union nyumbani, kuna Mlisale 2-2 ile. Lakini mnakuja na Azam FC ambao msimu uliopita mmechukua alama 1.
Kimsingi mechi zote ni ngumu, mechi zote ni tough kwa sababu ukiangalia timu ya msimu huu, timu ni ngumu, ligi ni ngumu. Ukiangalia mtu kama Pamba anatupa upinzani mgumu sana. Ndio maana nikasema washabiki tuache tu support timu yetu ili tupate matokeo. Alafu ukija ukiangalia tunacheza nyumbani, yaani ugenini. Ugenini haijawahi kuwa mechi rahisi kwa Pamba. Uliona mechi msimu uliopita ilikuwaje, na Pamba ni mgumu kama unavyosema. Lakini ukija ukimwangalia kama Singida Black Stars, unajua timu ya Singida of course ni ngumu, japo tuliifunga Kagame Rwanda kule, lakini bado inakupa mechi ngumu, inakupa mechi tough. Kwa hiyo kimsingi mimi Naomba mashabiki wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu kwa sababu tunaenda kukutana na mifupa migumu. Ukizungumza mtu kama Azam msimu ulioisha hatujamfunga.
Yeah.
Tumeambulia kupata alama moja. Mara kwanza alitufunga lakini mara pili tumemtoa.
Yes.
Kwa hiyo tunataka kwa kikosi hiki kwa msimu huu tunataka tuchukue kombe. Na maana kwa mechi yote tutakayokutana nayo sasa hivi haturuhusu kupata sare. Yaani ukiona mechi ngumu sana at least utoe hata sare. Sare ndio zilizotulostisha msimu uliopita. Sare nyingi, sababu ukija ukiangalia si msimu ulioisha tumefungwa na mtu mmoja tu, Azam.
Yeah.
Kwa hiyo ukija ina maana kilichotuua sana ni sare. Kwa hiyo sisi tunachotaka msimu huu kwa viongozi wa Simba na wachezaji tunawaomba sana tujitahidi tusitoe sare. Yaani yeyote atakayekuja tupishane naye, yani tumfunge goli sio pungua. Pili, tunaweza tukasema tukaenda wapinzani wetu nao wakawa wanashinda wanashinda wanashinda, lakini kimsingi kila mechi iliyokutana nayo tufunge si chini ya goli 3 goli 4. Ndio maana wanachotuzidi Yanga. Yanga hata kama wakitupotea hata pointi moja, tukija tukawa sawa, Yanga wanaweza wakachukua kombe kutokana na magoli. Kwa hiyo sisi tunatakiwa sasa hivi tuwe na idadi mengi ya magoli, tupate magoli mengi.
Yeah.
Tumemwona Ismail Mgunda amekuja, naamini anaweza akaja kuwa chachu ya Simba kupata matokeo mazuri na nini, lakini pia Dumbia ameonyesha kiwango bora cha mechi iliyopita.
Ndio. Yeah.
Ulimuona kabisa mikimbio yake, unaona kabisa huyu tukiendelea kumpa muda basi anaweza akafanya mazuri zaidi kupitia Simba Sports Club.
Ana kitu.
Lakini ukija mtu kama ukija ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Duchu alipewa kadi nyekundu, tuliona msimu nani mechi iliyoisha, lakini ile pia niseme tu ni sawa Duchu kupewa kadi nyekundu, kupata nafasi kama kwa tukio ambalo alifanya, lakini pia Chilambo sasa ni wakati wake, sababu Duchu ana mechi 3, Kapombe bado ameumia.
Kwa tukio ambalo alilifanya.
Chilambo ni wakati wake kutuliza akili. Alipotoka ni timu kubwa, lakini alipokuja ni timu kubwa zaidi yenye pressure zaidi.
Yenye pressure.
Tunataka matokeo, you never know. Chilambo hana namba pale ya kudumu kutokana na alowakuta. Sisemi kwamba Duchu ni bora, lakini Duchu tayari ameshamkuta, amesha click na nini.
Kashajenga nafasi yake.
Kwa hiyo hiki unajua kufa kufaana. Hiki ndio kipindi ambacho yeye Chilambo anatakiwa aonyeshe uwezo mkubwa sana ili kuipata namba ya uhakika.
Chilambo.
Pengine anaweza akaonyesha kiwango bora kwa mechi 3, hata Kapombe akapona akawekwa benchi mechi 2 mechi 3 akaanza yeye. Kwa hiyo yote yanawezekana. Pengine anaweza akawa yeye mbadala wa Kapombe kuliko sasa hivi mbadala wa Duchu, kwa sababu Duchu hana kiwango, nilishasema. Lakini kingine tukija tukiangalia mashambulizi ya Simba, tunaona Dumbia bado anastahili kupewa muda kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kuna ile mikimbio alipigwa na hiyo yote kwa sababu ya pressure. Yeye mchezaji ana katika akili yake anatengeneza picha kwamba nifunge ni prove wrong watu. Sasa ile pale ndio mbaya. Ukiangalia hata touch za Mpanzu unaona kabisa Mpanzu yeye hatengenezi kwamba nifunge ili watu ni wa prove.
Angalia mashabiki.
Yes, angalia mashabiki, yeye anafunga kwa sababu amepata nafasi ya kufunga. Ile nafasi ambayo amepata Mpanzu angekuwa Dumbia, kutokana na pressure aliyokuwa nayo asingeweza kufunga. Umeelewa? Lakini Mpanzu ni akifika kwenye goli anatulia anaweka. Ndio maana nikakwambia Mpanzu na Dumbia, Mpanzu ana nafasi kubwa kuliongoza. Lakini hali ya yote sisi tuna mechi ngumu, mechi zote tatu ulizozitaja 4 ni ngumu kwetu. Coast hajawahi kuwa mdogo, Coast hajawahi kuwa mnyonge.
Yes.
Coast ni akikutana na Simba wanakamia kweli kweli.
Wanakaza.
Kwa hiyo ukija ukiangalia mtu kama Azam ndio hivyo, Azam wamesajili, wamejitahidi, tuna mechi ngumu zote.
Mechi ngumu zote. Simba tumeongea mambo mengi, lakini pia leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Fountain Gate baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi mbele ya Singida Black Stars mabao 3, leo tena wana kibarua kingine mbele ya Mashujaa FC ambao nao pia wametoka kumsajili George Mpole. Baada ya Ismail Mgunda kutoka, wameingiza chuma kingine.
Na Nungunungu wamemsajili. Na Nungunungu pia wamemsajili.
Fountain Gate mwendelezo wao nafasi ya 12 msimu uliopita, lakini mechi ya mwisho na ya ligi msimu uliopita walicheza na Singida, walishinda mabao 4-3. Mechi ya kwanza wamepoteza na Singida, lakini hii ni mechi ya pili kwa kujiuliza tena msimu huu wanaingiaje na wanaendeleaje.
Kwanza tukizungumzia mechi ya iliyopita ya Singida, alqisasu haki, kisasi ni haki. Singida Fountain Gate alimpasua mabao 4-3 msimu ulioisha.
Manne.
Kwa hiyo Singida amekuja kurudisha kisasi. Lakini tukija tukizungumzia mchezo kama Mashujaa, Singida, I mean Fountain Gate wana uwezo wa kucheza na Mashujaa na wakawafunga. Kwa sababu nia ipo, uwezo wanao, tunashindwa wapi kwenye Kupushi mashambulizi kufunga. Naamini Minziro ataenda kutoa gemu nzuri. Ukija ukimwangalia mtu kama Mashujaa pia anahitaji matokeo, lakini kwa hizi mechi za mwanzoni tunatakiwa kwa tunavyoweza, mechi yote itakayokuja tunatakiwa tupate matokeo ili tujiweke kwenye nafasi nzuri. Mimi nawaona simu nani Fountain Gate kuwa kwenye msimu mzuri na msimu bora wakiwa wanatengeneza, kwa sababu Minziro sio kocha mbovu. Minziro ni big coach, yani kocha mzuri na nini, na umeona amepambana mpaka timu imebaki ligi kuu.
Yeah, ni kocha mzuri ya sana.
Karibu Fountain Gate Academy. Fountain Gate ni shule zinazomlea na kumkuza mtoto kwa kuzingatia nyanja kuu tatu: knowledge, wisdom na talent. Tunaamini kila mtoto na kipaji na uwezo wa kipekee. Ndiyo maana tunaanza kutambua, kukuza na kuendeleza vipaji kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari hadi high school. Fountain Gate tunapatikana Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Mwanza na Babati Manyara, tukitoa mazingira bora ya mtoto kujifunzia, kumjenga kimaadili, kuvumbua kipaji chake na kumwandaa kwa maisha yake ya baadaye. Tunakuza vipaji kuanzia miaka 4 hadi miaka 17 katika mpira wa miguu, music, performing art, uandishi wa habari na kadhalika, tukitumia viwanja bora na vya kisasa vinavyokidhi viwango vya kimataifa ikiwemo Fountain Gate Arena Tabata. Wanafunzi wanaofanya vizuri hupewa njia rahisi ya kukua kutoka academy hadi Fountain Gate Princess na Fountain Gate FC. Mlete mwanao mahali ambapo taaluma hujengwa, nidhamu, hofu ya Mungu hurithishwa na vipaji huvumbuliwa na kukuzwa. Fountain Gate Academy, chemchem ya taaluma, hekima na vipaji.